Crazy Rocket now available on PMBet.
Anaendelea kutupia maneno kama kawaida yake. Wenzake wanaangalia takwimu na wanaendelea kubeza, bwana Yanga hivi kweli mpo serious? Hii ndo mipango ambayo mmekaa kimya na mnakuja nayo. Lakini Ali anakuambia, anamuita kwanza specialist. Amemkaribisha kwa mbwembwe kweli kweli, alafu anamwambia huku utasalimiana na kila mtu. Yaani anamaanisha nini? Kwamba pale alipokuwepo mwanzo walikuwa wengine hawasalimiani ama ulikuwa
Kaina. Kana acha unafiki wewe. Acha unafiki wewe.
Kwa nini? Kamwambia huku utasalimiana na kila mtu.
Kwani wewe eti ajifanya hajui?
Kilichokuwa kinaendelea ulikuwa ukijui.
Mimi niko sijui. Mimi nilikuwa sijui ni hadithi yenu. Ilikuwaje? Wewe usiniambie kwamba kulikuwa na mabifu.
Usinichumishe dhambi. Hatakuwa pia ni mikono.
We.
Huyu akifanyiwa sabu huyu anatokea kule, huyu anatokea huku. Shughuli imeisha.
Ndio.
Yaani mtu upande anaochezea ni huu, lakini akiitwa huku ni bora aende katokee kule.
Kuliko kutokea huku unapoingia wewe. Kwa hiyo ina maana inaweza kuwa ndo sababu ya mwamba kutaka kuondokaga, Hamna amani.
Kuna muda inasemekana ilibidi kocha aite.
Mgunda nakumbuka.
Pamoja. Alikuwa mzee wa busara.
Jamani, sisi tunapambania baji moja.
Ndio.
Kila mtu aoneshe uwezo wake, mimi ndo nitaamua nani acheze.
Nani aanze, nani atatoka kwa muda naotaka mimi.
Lakini mambo ya kuvimbiana si kheri.
Na uzuri wa mkubwa alisema kwamba alikuwa anaumwa afu haelewi anaumwa nini. Akienda kupima hospitalini hakuna.
Kwa hiyo kijana ndo alikuwa anamchezea
Kwa hiyo ilibidi asafiri aende mpaka Malawi kwa ajili ya kwenda kupata tiba mbadala.
hadi Malawi.
Yes, na siku wakati anaongea unaona sasa mwanaume anaongea huku analia kwamba ni kitu ambacho kilimtesa pia kwa muda mrefu.
Ndio. Ndio, tuliona ile.
Na inasemekana pia miongoni mwa sababu zilizomfanya Israel kuondoka ndani ya kikosi cha Simba ni baada ya kusaini mkataba mpya. Unajua alisaini hapa kwenye dirisha hili kubwa mkataba mpya wa kusalia ndani ya klabu ya Simba, lakini mazungumzo ya kwenda sawa baada mwanzo aliwaambiwa kwamba ili ni saini Kapombe inabidi aondoke. Uongozi uliridhia, wakamwambia fresh. Dakika za mwisho wanamtumia ripoti kwamba anatakiwa kuripoti lini na kwa ajili ya maandalizi ya kwenda pre-season kule nchini Misri. Akawauliza vipi, mbona kimya, sioni akipewa thank you. Uongozi ukamwambia kwamba wewe huwezi ukatupangia sisi cha kufanyaje, cha kuamua.
Sasa ye kwa ndo alipanga uongozi aliuomba hivyo
Yes, ndo alichokiomba. Sasa mwisho wa siku si atawaambia kwamba mimi nahitaji kuwa na amani ndani ya klabu, kwa hiyo ili niwe na amani fulani anatakiwa kuondoka. Kwa sasa uongozi pale ulimkubalia tu kwa ajili ya kusaini nini, mkataba mpya.
mkataba.
Baada ya hapo ndio ikaja ikatokea usintofahamu. Uongozi ukamwambia bwana, unataka kufanya nini sasa hivi? Na mimi nataka kuondoka. Sawa, tuletee kiasi chetu alafu wewe tembea.
Wewe nenda.
Ndio kilichokuwa kimetokea. Kwa hiyo pengine inawezekana alikuwa ni mapito, na tumtakie kila la heri huko ambapo anapoenda, kwa sababu alitoka kwenye timu ambayo inahitaji mataji kila msimu, akaenda kwenye timu ambayo haihitaji mataji, pengine yenyewe yes inahitaji tu kuweza kubaki juu.
Aende hapo. Inahitaji kubaki juu.
Hajadumu kwa muda mrefu pia. Nadhani almost pengine Singida Israel kakaa
Hivi amefikisha hata michezo kadhaa aliocheza.
kacheza almost kama mechi 4 hivi au 5. Baada ya hapo ameenda kujiunga na klabu ambayo pia inahitaji pamoja na matokeo.
Mataji.
Kwa hiyo jukumu kubwa ni yeye kuweza kuhakikisha kwamba anaipambania pia klabu yake mpya.
Wanakuambia sasa hivi mchezaji akitoka klabu kubwa akienda Singida mtego. Muda wowote tu. Yaani kama watu wanamzungushia huku, wanampitishia
Ananyanyua majeshi.
Anakuja huku huku.
huku, afu wanamkunguta, wanaingia naye mzigoni.
Haya bwana, mambo ni mengi, muda mchache, lakini tutayafahamu tu. Acha tuvipe muda vitu na mambo yatakaa sawa sawa.